Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa dhihaba ahzanina wa humumina wa kafaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Leo kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutaanza sura nyingine, nayo ni Suratu Al-Ahzab, katika moja ya majina yake Suratul Ahzab. Jina lingine Suratul Fadhiha, unaweza kusikia huko Al-Fadhiha, Suratul Fadhiha, unaweza ukasikia huko, usirukeruke tena. Inaitwa Suratul Ahzabi kwa sababu inakusanya habari nyingi na maneno kuhusiana na Waqa'atul Khandaq au Waqa'atul Ahzab, kwa wale wataalamu wa mambo ya historia, sira na tarikhi islam. Kuna vita ilipiganwa huko, wengine wanasema ni mwaka wa 5, wengine ni mwaka wa 4, wengine wanasema ilikuwa ni siku ya Jumatatu, wengine siku ya Jumanne. Lakini hiyo yote ukiingia katika vitabu vya tarehe utakuta kuna wanaosema ilikuwa mfungo mosi, kuna wanaosema ilikuwa mfungo pili, ima mwaka wa 4 au mwaka wa 5. Ukirudi katika vitabu vya kihistoria au vitabu vya sira utakutana na vita hiyo inaitwa vita vya Handaki, Waqa'atul Khandaq, au vita vya Ahzabi. Inaitwa vita vya Handaki kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishauriwa na baadhi ya maswahaba katika kujikinga na kupambana vizuri vita ile ya chimbwe mahandaki, na lilichimbwa handaki hilo na lilikaa kwa miaka mingi sana, mpaka hivi karibuni mambo tena yalipobadilika katika kutanguliza na kujenga miji upya, ikawa limeondoshwa vile, limebaki eneo lile kuna vialama vialama. Kama utakwenda Madina utasikia sehemu inaitwa Sab'a al-Masajid, Sab'a sehemu ya misikiti saba, utafika. Tuseme ni inshallah, ndio maeneo ilipigana vita hiyo. Hatuwezi kueleza vizuri sana kwa sababu tuko kwenye tafsiri. Tungekuwa tuko katika darasa za sira leo tungechemka hapa kidogo. Vita ina mambo mengi sana. Au inaitwa vita al-Ahzab, Vita ya vikundi vya makabila na itikadi. Mayahudi Bani Quraidha, Mayahudi wa Banu Quraidha walileta fitina moja kubwa sana baada ya kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 4 au 5 ameishikilia ile Madina na saitara yake, yani utawala wake unaanza kutishia amani. Sawa, Mayahudi kama mnavyojua Mayahudi, sijui kama mnawajua, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Hilo ndio neno alilotuambia Mungu kuhusu Mayahudi, hawatoridhia, hawatokubali. Hiyo ndio hali yao Mayahudi wala Manasara, mpaka mfuate mila yao. Msidhani kwamba iko siku watakubali. Wafanyeje tu kuwaona mmekaa kama hapa, wafanyeje tu, hawana cha kufanya, lakini nyoyo zao hazikubali. Kwa hiyo walikuwa na chokochoko za siku nyingi. Mmoja katika kisa hiki kinatueleza vizuri. Basi Mayahudi wa Banu Quraidha walikusudia hilo, wakapenyeza fitina kuwaambia mushirikina wa Kiarabu na makafiri wale kwamba nyie namna gani nyinyi, nyie vipi mnakubali namna gani huyu Muhammad, mimi nasema sallallahu alaihi wasallam, ana penetrate na anabadilisha culture yenu na nyinyi mpo, alafu hamjui kama dini yenu nyinyi ni bora zaidi kuliko dini yake. Dini yenu nyinyi ni bora kuliko dini yake. Tumeelewana? Hebu tujiungeni pamoja, tumpopoe afilie mbali na tupate kutulia, sisi tuendelee na maneno yetu. Mamadi, Mamadi, Uislamu, Uislamu. Elewa? Aliongea na watu Mayahudi wale waliongea na watu wakubwa. Kuna mmoja ana jina kama hili anaitwa Walid ibn al-Mughira na Shaiba ibn Rabia. Tumeelewana? Wakawakamata vizuri, tumpateni tumuue huyu, alafu sisi tuendelee na mambo yetu. Katika vita iliyokuwa kubwa sana hii, ilikuwa kubwa kwa sababu waliitikiwa wale Mayahudi na makundi mengi sana ya Kikuraishi. Makundi yalikuwa tofauti tofauti, Banu Quraidha, Banu Nadhiri, Banu Qainuqa, na huku mushriki wa Kimaka wale na wa Kimadina, wakajipanga vizuri na wakaweka khutbati za maana, hasa Uislamu ufanyeje? Wote waje Madina wapige mshindo mmoja kuba mambo yeshe. Tumeelewa? Lakini kwa hizi aya tunazotaka kuja kuzielezea, wakawatuma watu hasa. Hapa unaona anasema akhraja Ibn Jarir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala inna ahla Makkah wa minhum al-Walid ibn al-Mughira wa Shayba ibn Rabi'a da'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yarji'a an qawlihi ala an yu'tuhu shatra amwalihim wa khawwafahu al-munafiquna wal-yahudu bil Madina in lam yarji' qataluhu fanazalat al-ayat. Hizi aya takazoanza mwanzo kwamba Walidi sio imamu Changani, Walid ibn al-Mughira na Shaiba ibn Rabia na wengineo. Hawa walikuja Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapokea na akawaambia maswahaba msiwatie tabu, akawapa amani kabisa, akawapa amani. Sikiliza mwana, sisi bwana tunakuomba bwana ili zogo liishe. Sikiliza hiyo story, rudi kule katika kuabudu Allata na Manata na wale maungu wengine, na kama shida yako ni fedha, narudia rudia hapo, kama shida yako ni fedha, sisi tutakupa. Kila mmoja katika sisi tuna uwezo mkubwa, kila mmoja katika sisi atatoa nusu ya mali yake tukupe wewe, kisha tuone unatumiaje huko, lakini tuachie hivi, tunataka kulala sisi. Mtume Muhammad akulikubali lile. Na wakati huo kulikuwa na baadhi ya wanafiki. Wanafiki tutawaeleza baadaye. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubali bana mzigo akasema hapana, akamtisha, atatuua, tutakuwa hatuna maana sisi, watatubonda bonda hawa. Ndio zikashuka hizi haya. Kwa hiyo sura inaitwa Suratul Ahzab. Hapo nilikuwa najaribu kuelezea sababu ya sura kuitwa Al-Ahzab au Suratul Fadhiha. Inaitwa Suratul Fadhiha, yani sura yenye kufedhehe. Ilikuja kuwafedhehesha baadhi ya wale ambao walizaniwa kuwa ni Waislamu ilhali si Waislamu. Sura hii ikaja kuwaweka wazi, huyo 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 sio katika ninyi. Ndio inaitwa Suratul Fadhiha. Na ni katika sura zilizoshuka Madina, katika sura zilizoshuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kishahama Maka, yuaishi wapi? Madina. Sasa ndio inaitwa Madania, sura ya Kimadina hii, sawa sawa, na ina aya 73. Haya ni mambo muhimu mafupi mafupi tunatakiwa tuanze kuyaelewa. Haya, sasa hivi ni mwendo wa miwani, mwendo wa miwani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaqulu jalla jalaluhu ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Watawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Leo nimesoma Sika kwa sababu kuna watu wawili hapa wamezaliwa katika uwanja wa Sika huko walipotoka. Kuna Said Hassan, hawa kwao ukisoma rasti haieleweki. Hata Bin Shaabani hapo ukisoma rasti ueleweki. Hizi ngoja niwape faida kidogo, si tuko darasani. Hizi sauti zina maeneo bwana, zina yani ukitoka hapa ukishavuka Msasani kwenda hivi usitumie rasti, tumia Sika tu mpaka Tanga mpaka Ame. Mwisho Msasani. Yani huko ukisoma hizi hapa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim wakosha mpaka Tanga. Na ukisoma vizuri Sika huko unapata mke. Wanakuja wengine na wanaiweza vizuri sana.
Ndio maana leo nimeanza hivi kwa sababu anzilu nasa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake basi na amkirimu mgeni wake. Wengine wanasema akrimu, wakirimuni wageni wenu kwa biakakiri ardhia, kwa mizizi ya kwao. Akija mtu kutoka Bukoba kwako, usimtafutie mpunga, mtafutie ndizi matoke mpe. Sawa sawa. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi wama ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wama ja'ala ad'iyakum abna'akum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum wa laysa 'alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima. Tutajitahidi tufikie hapo eh. Ya ayuha nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja. Ya ayuha an-nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja. Aya hizi tutasoma leo chache, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zinaelezea amru bitaqwallahi wattiba'i alwahyi wa tawakkal ala Allah. Kama anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzingatia sababu, lakini ndio tuamrishwa sisi sote. Al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mwenyezi Mungu anamuita mtume wake ya ayuhan nabiyyu. Jana tuligusia kidogo kwenye hutuba, sijui wapi pale, kama ni hapa. Wengine sisi tumejaliwa kusema sema sana sehemu tofauti. Hizi ahrufi nida katika lugha ya Kiarabu kitukufu hazifanani katika madululi, katika kinajulisha nini. Mathalan hii ya fulanu, ukiona mtu anakuita au anamuita mtu na kumlingania kwa ya, maana yake huyo hayupo karibu. Huwezi ukamwita alokuwa mbele yako ya Muhammadu ilhali unamuona, ila ikiwa umekusudia maana hizo, miongoni mwa maana tutakayoitaja hapa. Lakini kama hujakusudia maana hizo, kama wanavyosema watu wa lugha, tumia a Muhammad, a Muhammad mashi. Lakini ya miskini, ujue huyo miskini huyo yuko mbali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kumwita mtukufu wa daraja kwa neno ya. Vipi amwite hivyo na yeye yuko karibu naye? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yote yanazungumzia kwamba Mungu yuko karibu na sisi. Mungu yeye yuko karibu nasi min hablil warid, kuliko shingo zetu. Hivyo kuna kitu kipo karibu zaidi na wewe kuliko shingo yako, lakini Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sawa. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sasa tumemuumba mwanadamu na tunajua wasiwasi wa nafsi yake. Yaani Mungu ametuumba na anajua tuna wasiwasi wa nini. Wasiwasi aliokusudia hapa sio kila wasiwasi, ule wasiwasi wetu wa kuogopa kufa ndio ule ukusudia hapa, kwa sababu hii imekuja katika kuelezea habari za Ibilisi alivyomghuri shetani kule Adam alayhi salam, ile fawaswasa ilayhi shaitan waqala ana hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Nakumbuka kisa hichi, baada ya Ibilisi kutolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam alayhi salam, kilichofuata ukhruj fa innaka anta rajim, toka huko kwa sababu wewe umelaaniwa. Mwenyezi Mungu alimfukuza Ibilisi. Ibilisi akukubali, akasema sirudi tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huyu huyu aliyosababisha mimi nikafukuzwa huku nitakula naye sahani moja. Ibilisi. Na kweli alimperemba. Unajua lugha ya kuperemba? Yaani alimtafiti, akamtafiti, akajua udhaifu wake. Na hapo ndio kwenye elimu kubwa. Siku zote ukitaka kupambana na mtu, kwanza jua madhaifu yake. Jua hata hawa matapeli, mnaona matapeli hawatapeli isipokuwa baada ya kujua wewe una udhaifu gani, hupitia huko. Na watu wengi tuna udhaifu wa kupenda nini? Fedha. Watu wengi yani wakupitia huko tena umenasa huko. Ndio mtu anaanza kukwambia maneno, anakutamanisha atakupa pesa. Wewe ukizama, kumbe anataka pesa kutoka kwako. Juzi juzi kaja mtu mmoja kwangu, story ndefu, kaniletea biashara. Lakini biashara ile hela ndogo tutoe sisi tupate nyingi. Yaani tupata milioni 4, wallahi tukipiga tunapata milioni 11. Nikamtizama, nikamwambia nakuheshimu, lakini nitakutia mangumi. Mimi nimefanya biashara. Najua tu. Ninavyojua mimi kanuni ya pesa nyingi ndio ina uwezo wa kuvuta pesa ndogo. Sio pesa ndogo ikavuta pesa kubwa, hiyo biashara hamna, haramu. Yaani milioni 1 ina uwezo wa kuvuta 100,000, lakini sio 100,000 ikavuta milioni 1. Hakuna katika kanuni za kipesa. Lijueni hilo, mtaibiwa. Nirudie. Wamna watu wa mapesa pesa hapa waliosomea jambo hilo. Milioni 1, msingi wa milioni, faida yake ndio mwingi, faida yake 100,000. Lakini hapa hapa milioni ivute 10,000, 20,000, 30,000. Hata ukipata hiyo 100,000 hiyo pia buba tele kwa tele. Sasa ukiona mtu anakuletea biashara ya 100,000 ili upate milioni 1, ujue hapa anataka kukuibia. Lazima utaingia kwenye matata, mwisho wa matata. Sasa yule bwana ndo kanambia bwana, akajua mimi labda mtu tamaa tamaa za fedha. Nikamwambia nitakupiga. Nione nitakutia mitama. Nenda kaibe huko na kuishi. Sasa kikubwa ni hicho. Ibilisi akautizama udhaifu wa Adam alayhi salam. Tarudi huko. Nataka kuelezea msiondoke katika fikra zenu. Nataka kuelezea kwa nini ya ayuhan nabiyyu, lakini lazima nitokee huko alafu niangukie hapa tupate kitu tukashukuru. Semeni inshallah. Ibilisi akatizama madhaifu ya Adam. Kumbe akagundua mengi, lakini makubwa mawili ndio urithi wetu mpaka sasa. Kwanza anaogopa kufa. Pili, kama mwanadamu atapenda kutawala.
Akampitia huko huko, akamwambia Adam, sikiliza, wewe umekuja juzi, mimi siku nyingi niko, na ni kweli wewe sasa ni mbora wetu, na ndio maana sote tukaamrishwa tukuamkie kwa kukusujudia, wengine tukagoma, tumefukuzwa, lakini mimi mtu mzima, na siku zote ngoma ya kitoto haikeshi. Nisikilize vizuri baba, wewe pamoja na utukufu wako wote, mpaka sisi tumekusujudia na wengine tumeingia katika laana kwa kukataa kukusujudia, mwisho wa yote wewe utakufa. Mwisho wa yote wewe utakufa. Lakini kabla ya kufa wewe, uko mbele unapokwenda, wewe utakuwa mtumwa, wewe utatawalika wewe. Vitu vingapi? Viwili. Ndio Mungu anasema fawaswasa ilaihi, wasiwasi wenyewe ni ukaambia utakufa, na kabla ya kufa kwako wewe utakuwa mtumwa. Sasa itakuwaje? Kaambia hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nitakufahamisha mti ukila hufi na utakuwa mfalme usiododa. Umenipata? Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin, ili usife. Mimi nakujua miti yote hii, miti yote kumiti shamba mimi ndo mwenyewe. Kuna mti huku kila huo huo unapiga moja kwa mbili, utakufa baba, na hatotokea mtu akakutawala. Sasa kumbe mtu wenyewe ni upi? Ni ule alioambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mmefahamu au mmelala? Mungu alimwambia Adam, uskun anta wa zawjuka. Kuna maneno hapo, kaa wewe, jiachie na mkeo, jiachie, sawa, kula utakacho, kunywa utakacho, nenda uendapo, lakini hapa unaona huu mti huu, la takraba, usiukurubie huu. Ukiukurubia huu umefeli. Fanasia akasahau, baada ya kuonekana akasahau, yule akamjia na hayo hayo, mzee utakufa, ameenda sana, utatawaliwa wewe. Sasa nifanyeje wewe mzee wewe? Kama uniamini basi utaonana baadaye. Akamtiatia maneno yeye, akamwambia mti wenyewe huu bwana, nimekatazwa. Umekatazwa ili ufe. Wewe unacheza na Mungu nini? Mungu ndo mipango yake. Umekatazwa ili utawaliwe. Inasemekana mahiwari ilikuwa kubwa kubwa huko na nini. Basi mwenzake ni mwenzake, mtu anaolala naye. Akamuuliza mkewe, tufanyeje? Akamwambia unafanya tule. Ndio ukaliwa ule mti. Kitu cha kwanza zikavuka nguo na wakashikwa na haja mafi. Tumeelewa vizuri? Shikwa na choo kweli kweli, umeliwa ule mti kama haluli, umeenda kutibua mharo. Mnanielewa nyewe huko nyuma? Mmeelewa vizuri? Tumbo kama wamekula haluli, unajua haluli au mnaitwaje ile? Unaitwa? Msahala, msahala. Kuju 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 kuju. Alafu sisi Mungu alituumba tulikuwa na vivazi maalum. Ilikuwa hamna masala kununua hizi nguo hizi. Tulikuwa na nguo zetu hizo zinajisafisha zenyewe, zinajibadilisha zenyewe. Tuliumba vizuri sana. Adhabu ya kwanza, tumbo lile likakorogeka na zile nguo watafika yakhsifani min warikil janna. Kukawa kule sasa wako uchi uchi, alafu wanataka kujisaidia bana. Huku wanyi mtu huku wala kutembea uchi huku hakuna. Hivi tu Misra. Shukeni, shukeni. Nendeni mkanye huko kwa mparangi.
Jamani, tumekuja huku sisi kunya. Wewe mwenyewe ndio unajiachia. Mimi nakaa Mikocheni, chooni mzee huko. Mnanielewa sio?
Sallu ala nabi.
Sharti umpate mtu wa kueleza hivi vizuri uelewe, ndio utaiona hii dunia. Nataka kuzungumzia ya huku siku, nataka kuzungumzia ya ayuha nabii, lakini ili tuipate hii kuna vitu tuambiane ambiane kidogo. Mmenielewa huko? Nyie mnaokaa Oysterbay, Oysterbay, mimi nakaa Masaki. Shehe Masaki, Europa, si wapi? Toilet. Msalani tu. Ndio tukashuka mbio mbio mzee. Mwenyezi Mungu atujalie. Nguo zikavuka na kunya huko. Sinya. Wasiwasi tu. Na tumekuja nao wasiwasi wetu ule ule mpaka leo. Kila mwanadamu huona na wasiwasi wa vitu viwili. Hapendi kufa na anataka atawale. Anataka awe mtawala duniani. Ndio maana hata hapa Tanzania mwisho miaka mingapi? 500 upige kura tena 500, hata ukipata baada yako wewe basi na mimi sasa nitatawala kila siku wewe tu. Sababu yake ni hiyo. Marekani wenzetu mshafika miaka mingapi sasa? 4 tu. Walianzia miaka mingapi? Basi itakwenda hiyo 4 ya Marekani na hii 10 yetu sisi mpaka itabaki saa moja wewe saa moja mimi. Nyinyi mnaona haya mambo yanajiri, sijui vyama vingi, sijui wasiwasi tu. Fa waswasa ilaihi shaytan. Umeelewa? Nimeona hichi kitu nikisema kidogo. Kwa hiyo kila mmoja hapa anataka kuwa mjumbe wa nyumba kumi, wasiwasi aliourithi kwa mzee Adamu. Kila mmoja anaogopa kufa, wasiwasi aliourithi kwa mzee Adamu. Na nyasi nyasi mbili hizi ukiendelea nazo zitakupoteza. Ndio Mungu anasema walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Huyu mwanadamu sisi tumemuumba na tunaujua wasiwasi wake aliotoka nao huko kwa mzee wake Adam, lakini ya nini wasiwasi? Wa nahnu aqrabu ilayhi, sisi tuko karibu yake, min hablil warid, kuliko mshipa wake mkubwa wa shingo. Kuna mshipa hapo unaitwa hablul warid, ambao huo ukikosea kidogo ndio mtu anakufa. Sasa Mwenyezi Mungu yuko karibu na ule, au unaitwa hulqum, ila alosema kule falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Piga jawabu. Fa amma in kana min al-muqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Uko mbele sura sana. Wa man kana min al-mukaththibina dhalina, uko tumeacha. Sio kwetu. Mungu atujalie peponi. Mmenielewa vizuri eh? Kwamba falaula idha balagatil hulqum, inakuwaje sasa pale roho inapofika katika hilo hanjari? Watu wa tajwidi wanaita hanjari, ndio hablul warid. Roho ikishafika pale, unamuona mtu anafanya anatapatapa, jicho limemtoka, maneno anayosema sio yale tena. Ukimpa maji anatamani maji, lakini ukimpa hayanywi, yanatoka. Kila kitu chake kimebadilika rangi yake. Mungu anasema mnaonaje pale wakati roho ishafika pale? Msaidieni basi. Hata daktari hapo aliosomea Marekani hawezi kumsaidia. Kajisemea Imam Shafi, inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara tabibu wa khanatuhu al-aqaqiru. Swali ni Mtume anasema daktari huwa ni bingwa, unathibiti ubingwa wake kwamba yule daktari bingwa yule. Kuna madaktari mabingwa eti. Ndio huyo, hata ukiwa na busha ukienda unalia choko huko, bado uhai bado upo.
Ndio ubingwa wake. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi, daktari huwa bingwa na anakuwa na elimu itakayomuongoza katika utaalamu wake. Wakati gani? Idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khir, pale itakapokuwa yule mtu bado ana muda wa kukuu long wa kuishi katika maisha yake. Ikiwa bado maisha yake yapo, daktari ukamwona sio mchezo bwana, mimi nimeenda kwa daktari Tanga, kuna mtu mmoja kwa Dr. Madundo, Mungu amrahamu, naye kafa. Nimekwenda kwa Madundo bwana, busha nimeliacha huko. Yule hodari kwa vidonda vya tumbo, bado unatakiwa uishi. Mtu anakufa kwa kijipu cha pua tu, wacha vidonda vya tumbo. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khir. Daktari huwa bingwa pale itakapokuwa mtu bado uhai wake upo, lakini hata idha mantahat ayamu rihlatihi, Allah, siku zake za kuishi zikikoma, zikiisha, hara tabibu, wa kwanza kabisa kajisemea huyo uliyomsikia mtu hara tabibu, uharisha daktari. Kumbe wa kwanza kubabaika ni nani? Ni daktari. Wa khanatuhu alaqaqiru, na yale yale zile zile dawa zake ndio zitazomfanyia khiana. Hapo Muhimbili ishawahi kutokea mwaka mmoja, wagonjwa wawili tofauti, mmoja anatakiwa afanyie amalia ya upasuaji wa kichwa, mwingine afanyiwe upasuaji wa goti. Mambo akabadilika, yule wa goti akapasuliwa kichwa, wa kichwa akapasuliwa goti, wakafa wote. Na habari ile ilienea sana hapa hapa Muhimbili. Kumbe ilikuwa wakati wao wale wafanya ushafika wakufa. Yaani mtu mmempima kabisa, huyu tunampasua kichwa, kesho ubongo umekaa vibaya. Haya, mabingwa hayo. Mwingine goti lake tulitengeneze kidogo, hii nini sio imekaa. Siku ya pili wale wa kichwa wakaenda kwenye miguu, wa miguu wakaenda wakawatia ubovu wote. Famatu, wakafa. Idha arada Allahu tanfidha hukmihi salaba min dhawil uquli uqulahum, Mungu akitaka kupitisha hukumu yake huwanyang'anya wenye akili akili zao kwanza, mpaka likipita tumempasua kichwa huyu, ilikuwa tumkate kidole, lakini Mungu atakutisha jambo lake. Sasa natakuzungumzia ya wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun. Mungu anajisifu yeye yuko karibu na sisi. Mbona hapa anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu wa mbali, ewe mtukufu wa daraja. Maana yake unajua? Naam, huyu jamaa yuko mbali sana. Yuko naye ni Mtume Muhammad. Kwanza hakumuita kwa jina lake, akusema ya Muhammad, ya ayuha nabiyyu, ya ayuha nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja uliokuwa mbali kabisa kwa nafasi yako na binadamu wengine. Kama unapinga hilo basi kaa hapo tuanze kupingana sasa. Na kuna watu bwana kwa kupinga pinga kuhusu huyu mtu wana hatari kweli kweli. Ya ayuhan nabiyyu, hakumuita ya Muhammad, ya ayuhan, manake uko juu ya daraja ya kilele cha uko kabisa. Mungu mwenyewe ana appreciate. Labda mkiambiwa kizungu ndo mtaelewa. Anakubali Mwenyezi Mungu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko nasi kidaraja. Lakini leo kuna watu huyu bwana na Muhammad, yani hata ile kusema sayyiduna Muhammad inamtia kichefuchefu. Lakini kiongozi wake anamuita mheshimiwa, mheshimiwa rais, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa nani? Mheshimiwa diwani, mheshimiwa waziri. Lakini huyu hataki ya ayuha nabii. Maneno yote ndio nataka nifikia, tuache kugombana na huyu, kwa sababu kwanza huyu mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao mawali wote unawasikia, huyu ndio rais.
Si kuna mawalii duniani? Mawalii, basi huyu ndio rais wako.
Sallu ala nabi.
Na nini ukimuuziuzi walii kinachokupata kitu gani? Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Yoyote anayemfanyia uadui na kumuudhi udhi walii wangu, mpenzi wangu, faqad adhantuhu bil harbi, nimemtangazia vita. Huwezi vita na kibaka, utaweza vita na Mungu? Kwa hiyo kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya vita vyao na huyu bwana Muhammad. Mswalini Mtume Muhammad. Mswalini Mtume sasa. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yoyote mwenye kumfanyia uadui wali wangu huyo nimemtangazia vita. Yani kweupe, Mungu anasema, sio kichochoro. Huyo wali wa huku tukichangani huku, sio wapo mawali hapa kichangani, huyo pia usimguse, huyo pia usimguse mzee Goda. Kama unamuona hapa kuna mtu wali wali hivi mpenzi wa Mungu, usijipendekeze, umegusa transformer, utaungua tu. Leo tatizo kubwa tulokuwa nalo, wagomvi wetu wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila aliyokuwa karibu na Mungu huyo si ndo mgomvi wetu. Maisha ndio haya. Sukari hazipatikani, chumvi hazipo, kuelewana hakuko, magonjwa yanazidi kila siku, tiba hazipatikani. Mvua kama hizi za leo hazijulikani. Hivyo hii mvua ya leo ni kwa masika, ni kwa ajili ilionyesha leo. Ndio hamna mvua tena, jua lishatoka na joto ndio ile hapo. Kuna watu wameamka, ile darushi wangu leo alikuja na koti. Naona kishalivua sasa. Joto lake Sharifu kwa kaja na koti huo mpaka nimeogopa. Sasa unavalika sasa hivi. Yaani dakika 5 joto, dakika 5 baridi. Yaani misimu minne ya mwaka mzima mnaipata ndani ya siku moja. Siku hiyo moja kipupo, hiyo hiyo masika, hiyo hiyo. Hapo hebu zingatieni, amko vizuri. Siku moja ina misimu minne. Mwaka una misimu minne sisi huku jiografia yetu. Sawa sawa? Lakini siku moja mnapata masika, siku hiyo hiyo mnapata kipupwe, siku hiyo mnapata kifuku, siku hiyo mnapata nini vuli, siku hiyo mnapata kiangazi. Ndio lazima mnaumwa. Unaamka asubuhi kichwa kinakuuma, ukitibu kichwa kidole kimevimba, ukitibu na magonjwa yasiyojulikana. Mimi zamani nilikuwa sijasikia magonjwa ya maini, sasa hivi mtu anaumwa maini bila sababu. Hapana, sababu watu waudhi wapenzi wa nani? Allah Subhanahu. Kila mmoja huyo anajiona mmoja katika hao ni huyu Mtume Muhammad. Usigombane naye. Mwenyewe anamuita kwa mapenzi kabisa, ya ayuhan nabiyyu. Sawa sawa. Tafsiri yake, ewe mtukufu wa daraja uliokuwa juu kabisa katika kilele huko, ittaqillah, endelea kumcha Mwenyezi Mungu, ta'liman li ummati. Ittaqillah, yani endelea kumcha Mwenyezi Mungu, ta'liman li ummatika, ili uwafundishe umma wako. Sio kwamba alikuwa amchi Mungu. Yeye ndo yeye mwenyewe kasema innama akhshakum lillahi ana, innama akhshakum lillahi. Hadithi ya nani? Mtume Muhammad, tena muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Innama akhshakum lillahi ana, mimi ndio mchaji Mungu mno kwa Mungu kuliko nyie wote. Sasa hapo mbona ambiwa kumche Mungu? Maana endelea na kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ili uwafundishe umma wako wapate kukuiga. Mswalini Mtume Muhammad. Wala tuti'il kafirin, na endelea kutowatii makafiri, wal munafiqina, na wanafiki. Tuko sawa? Hapa ndo utaona ile sababu nzuri. Wale waliokuja wakamwambia Muhammad, achana na habari za la ilaha illa Allah wa anta rasulullah.
Rudi huku, sisi tutakupa pesa. Ndio Mungu anamwambia ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal makafiri ni wale wanakanusha kabisa juu ya uwepo wa nani? Wa Allah, wale ni makafiri. Wanafiki ni hawa tunaowaona kama vile wenzetu, kumbe sio. Hawa baya sana. Innal munafiqina fi darkil asfal. Kuna sura nzima inaitwa Suratul Munafiquna. Nani kaihifadhi hapa? Rudi kaihifadhi ile sura, Suratul Munafiquna. Sura nzima Mungu aiteremsha kwa ubaya wao. Yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul adu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Umeelewa? Mnafiki fi darkil asfali minan nar. Unakula naye, unalala naye, anaongea lugha yako, anafanya unayoyafanya, hata kuswali naye anaswali. Na siku nyingine yeye ndio anataka kuadhini, siku nyingine yeye anataka kuswalisha na mawaidha anatoa, lakini hayuko pamoja nawe. Huyu anaitwa nani? Mnafiki. Na walikuwepo ndani ya sura hii. Mbele tutaona huko Mwenyezi Mungu anawafedhei fedhei kidogo. Na Mwenyezi Mungu alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lile jopo la wale waliomzunguka, kulikuwa na watu 15, wengine wanasema watu 13 wako mbele mbele, lakini sio. Nimecheka hapo kidogo. Wapo? Umeelewa Sheikh Mursalin? Kuwa makini na kupenda. Unaweza kuona mtu yuko mbele mbele, tuswali tuswali, swala swala, sio. Sisemi hapa, lakini wapo. Ittakhadhu aymanahum junna, ittakhadhu sasa wamezifanya imani zao ni ngome. Imani zao sio lillah, ni ngome ya kuwahifadhi hivi. Vipi mwenzetu, kumbe wewe mipango yote anayo. Yukhadi'una Allah, yukhadi'una, wanamhadaa Mungu wetu. Mwenyezi Mungu anawahadaa wanafiki, wabaya sana. Tena hizo kanzu zao zilivonyoka ya maskati, siku nyingine anakutandikia, siku nyingine anakuja na dafa, hakosi darasani hata siku moja. Kumbe haji kusoma, anakuja kukusoma. Nafiki mkubwa. Basi Mwenyezi Mungu kwa kumpenda Mtume Muhammad alimtajia huyo, umeona huyo, wakafikia 10 na ngapi? Na wakati ule tena Mtume sallallahu alaihi wasallam umri ushakuwa umekwenda kwenu, akamwita Hudhaifa ibn al-Yaman, bwana njoo, wewe nakupenda, wewe ndio asaruna, wewe ndio mficha siri wetu. Umekiona chuma kile? Umekiona sicho? Huyo umemwona huyo? Mfupi mfupi, hamna. Akamtajia watu hao 15 15. Kisha akawaambia watu, huyu katika sisi wamo wanafiki. Na Hudhaifa alishamwambia, lakini siri yetu mimi na yeye, siri yetu. Mpaka kafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwataja watu. Wakamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman, na wa kwanza kumfuata Hudhaifa nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ya Hudhaifa ibn al-Yaman, ama'aka 15 isman min al-munafiqina? Hudhaifa, tuko wawili tu tena kipindi chetu hiki sasa, yale majina 15 ya wale jamaa unayo? Nasema nayo. Nayo kamili. Atarani ana wahida minhum, je, mimi nimo? Akaambia siri yangu, kama humo au haumo, hayo ni ya mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakipenda sana hichi kisa. Atarani ana wahida minhum, unaniona mimi nimo katika, ni mmoja wao. Hudhaifa kwa kuficha siri zake hakujua, yani hakutizama, anatizama, anaongea na khalifa au anaambia sikutaji, sikutaji mzee, Hii ni siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi. Allah. Bwana, ingekuwa ndio mimi na wewe hapo, sinaambia unacho kifua. Sababu mwenye alonipa hiyo siri hayupo, kesha jifia zamani. Unacho kifua nitakutajia, lakini mimi na wewe bwana, tafadhali. Oh. Hapa kwa Mwenyezi Mungu eti unamwapisha, ndio ishatoka. Asirru ma lam yatajawaz shafatai. Hawa wasomi wanasema siri inabaki kuwa siri muda wa kuwa haijafanyaje, haijapetuka hii midomo yako miwili, siri inabaki ndani kwa ndani. Wengine walimfuata Hudhaifa ibn Yaman, wewe imekuwaje mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuchagua ndo mficha siri, unatumia njia gani? Akasema mimi bwana, njia yangu kubwa ana ansahu, ukiniambia hii siri naisahau pale pale, si ripiti ripiti. Umeelewa? Unajua siri inawasha, ukiwa nayo siri na inawasha kwa kweli. Kuna mtu kisharudisha hela, hivyo ndugu yangu, umeniona, tafadhali na kuomba sasa, chukua mzigo huu 150,000, usimtaje. Akachukua mzigo akasema, lakini inamkereketa. Akaambiwa sikiza bwana, hela yako karudisha hela. Hela yako, sio ukasikia huko ukasema hela nimempa mimi, siwezi, nitasema tu Friji aligandisha maskini. Hudhaifa anamwambia Saidina Umar, ala sikutaji watu 15 nayo majina yao fulani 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 nayo, lakini sikutaji. Huo upande wa nani? Wa Hudhaifa ibn. Turudi kwa upande wa Saidina Umar ibn Khattab. Jamani, tunamzungumzia nani? Sayyidina Umar ibn, yeye ni ahadu al-mubashirina fil janna, katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika alivyosema yale na yeye kasikia fulani fil janna, fulani fil janna, fulani ilikuwa na haja tena ya kwenda pale. Wewe unapata nini hapo? Sheikh Uthman alikuwa na haja tena ya kuambia Hudhaifa, mimi nimo humo. Huu ndio wasiwasi waliokuwa nao wenzetu kuhusiana na nafasi zao, uhusiano wao baina ya wao na Mungu. Ilikuwa kila wakati wanaufanyia tajdid. Sio mimi na wewe. Hata hujaambiwa wewe ni ahadul mubashirina fil janna, hujaambiwa wewe. Umepata bahati tukuswali rakaa mbili usiku. Ngapi? Umeamka usiku wa manane na siku ya usingizi umekuruka, kwa fanya nini? Wacha nswali. Asubuhi wewe, sote sisi tuliolala makafiri. Uongo? Tizama tunavyotofautiana baina ya kufunga hapa na kufunga mwezi wa kimataifa. Si makundi mawili tofauti. Ya, mbona mtingishi vichwa? Mimi nataka mtingishe vichwa na kujua naelewa, naongea na watu wanaelewa. Na hivi mimi sina elimu kabisa, sina elimu. Lakini kuzoea zoea mambo nimezoea. Ndio tulivyo. Mimi nipata bahati kusoma juzu moja, wewe hujasoma juzu moja, wewe mwenzangu kafiri, mimi ndio sawa sawa. Mimi naiswali swala tano ndio kila kitu, wewe usoswa. Nani kasema maneno haya? Nani? Kutwa tunatiana motoni. Mushriki, nafiki. Nani kakwambia wewe? Tena basi upate bahati umuone mwenzio kafanya, sio umuone kafanya. Kwa kufanya kule ndio sio wako tena. Hafai katika jamii. Kumbe ndio umemwona siku moja yule baba. Nimemwona amekaa baya yule. Unajuaje baada ya pale sangine alitubia? Alirudi kwa Allah, wewe unajua kubadilika. Sangine karudi kwa Mungu pale pale. Kisa cha kumwanika mbele za watu. Huyu Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, pamoja na yote tukitaja hapa manakib na daraja za Umari sio mchezo, lakini kinyemela kamfuatia Hudhaifa, bwana ndugu yangu sikiliza, mimi nimo ili nijiweke sawa. Na Hudhaifa naye kamtolea bavuni, Kamtolea? Sikutajii. Endelea kujipanga tu. Kajiweke vizuri. Ya ayuhan nabii ittaqillaha, endelea kumcha Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirin, na wala usiwatii makafiri, wal munafiqina, na wanafiki. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu awe mjuzi mno na mwenye hikma tele. Yani achana na hao wasiokuwa na ujuzi na wasiokuwa na hikma. Sawa. Wattabi' ma yuha ilaika, endelea kufuata unayofunuliwa, unayoletewa wahi, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi. Endelea kuchukua wahi. Habari hizo achana nazo. Ndio inaitwa nini hiyo? Istiqama. Inaitwa istiqama. Endelea na msimamo wako huo huo. Mungu anasema nini, fuata. Watu wanasema nini, achana nao. Labda waseme yanayofanana na hayo anayosema nani? Allah subhanahu. Wattabi' ma yuha ilaika min rabbika, endelea kufuata maisha yako yaendane na nini? Na wahi. Na ndiyo ucha Mungu. Ucha Mungu upo katika maisha yanayoendana na wahi. Ucha Mungu wa mtu ni yale maisha yake yanayoendana na wahi. Wahi unasemaje? Unafanya hivyo. Wahi unataka nini? Na wewe wataka. Wahi hautaki nini? Na wewe unaacha. Wattabi'i ma yuha ilaika min rabbika. Ndio nini? Ndio ucha Mungu kwako. Sawa sawa. Achana na mifumo mingine. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu awe kwa yote mnayoyafanya ni mjuzi wa ndani kabisa. Yani kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anakijua. Watawakkal ala Allah, na jitegemeze kwa Mungu. Watawakkal ala Allah. Hapa ndio kwenye tatizo lingine, watu hatujitegemezi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tujitegemeze kwa Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumtaraji Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wala tusiwe na hofu kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo. Juzi nilikuwa nakwenda South Africa na kipenzi changu ndugu yangu Sharifu Izzuddin, ndugu yake ndio alokupigia sasa. Basi na mimi namsalimia. Tupo kwenye ndege, tunaenda Cape Town, tumeruka Nairobi, tupo kule, tumetia story, ndege imeruka. Nikamuuliza, bwana, hapa mjanja wetu nani? Ndege isharuka, katuambia yule pilot, nimekwenda futi ngapi sijui usawa wa bahari. Nafungeni mikanda, tumefunga, haisaidii chochote ile mikanda jamani. Ile mikanda tumefunga. Naambia bwana Sharifu, hivi hapa sisi mjanja wetu nani katika hili pipa? Akasema hapa hakika mjanja wetu rubani. Hivi akitoka pale akisema haya wote fueni nguo isipokuwa na iangusha, tutabaki na nguo zetu sisi. Akaniambia umekusudia nini Walid bwana? Nikamwambia ikiwa humu ndani ya ndege mjanja wetu kipipa kidogo tu, mjanja wetu ni na akituamrisha chochote tutafanya. Kwa nini huyo mjanja wetu wa dunia nzima anatuamrisha si atufanye? Si mnanielewa? Mpe salamu zangu. Ndio huyo. Habib, salamu alaykum. Haya, basi nakupa salamu na watu wote wa Kichangani wanakusalimia. Na wewe unawasalimia? Ngoja niweke loudspeaker basi useme salamu alaykum. Hii simu ya Habibi nani? Imekatika. Basi itapiga tena. Namwambia Sharifu Izzuddin, bwana hapa mjanja wetu humu ndani nani? Akanambia ni rubani. Hivi akitokea pale kisha mimi naiangusha ndege, nipeni pesa. Tunampa tu. Tunatoa. Wewe. Haya, sema salamu alaykum.
Amin. Amin. Amin.
Nitakutafuta baada ya kusali. Asante. Kumbe mwenyewe yuko hewani. Alqulubu shawahid. Alqulub nyoyo ziko zinashuhudia. Sasa sisi mjanja wetu ni nani? Ambaye ndo kaikamata hii dunia yote. Yote kaikamata yeye. Mchana usiku, sasa hivi kaikamata. Kwa nini akituambia fanyeni hivi tunakuwa vipi? Msifanye hivi, sisi tunafanya. Al-insanu harisun lima muniha. Tuchukue mifano kama hivyo ili tusaidie. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kwa maana hiyo anatuambia sisi watawakkal, jitegemeze kwa Allah, wakafa billahi wakila, na yeye Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kuwa nini? Ndio mwenye kutegemewa, ndio wakili wetu, ndio kila kitu chetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa haya machache tuliyosema, kwa baraka ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atupitishe alipopita watu wema, na akubali matendo yetu na amali zetu, atusamehe makosa yetu na pungufu zetu, na aturekebishe ndimi zetu wakati tunakisoma kitabu chake kwa upungufu tuliokuwa nao. Wama alaina illa al-balagh mubin. Wassalamu alaykum.